Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna siri kubwa sana katika kumtukuza Bwana. Amen. Kuna siri kubwa sana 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 katika kumuinua Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, na mtu mmoja atusomee mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zungumze kifupi kuhusu utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana. Katika sura ya pili ya kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati wa Pili ni mahali ambapo ukisoma utaona Suleimani na watu wa Israeli walipofanya ujenzi wa hema ya kukutania kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ukienda sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5 ni kama ujenzi unamalizika. Lakini sura ya 6 tunamuona Sulemani anaingia kwenye maombi. Na sura ya 7 tunaona Mungu amesikia maombi na Mungu anawatokea watu. Jamani, Bwana asifiwe. Na baada ya Mungu kusikia maombi ya watu na kuyajibu, Biblia inatuambia makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Sasa zamani, namna ambavyo Mungu alikuwa anawatokea watu, alikuwa akiweka ishara, akiweka ishara. Ndio maana Musa walipokuwa akitembea na Mungu, Mungu alikuwa anatembea nao kwa ishara ya wingu mchana, likiashiria Mungu kuwepo pamoja na wao. Lakini usiku Mungu akawa anatembea na wao kwa nguzo ya moto, nguzo ikiwa ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo wingu lilipokuwa likitembea, waliamini Mungu yupo pamoja nasi. Ndio maana katika maombi ya Musa alikuwa akimwambia Bwana, usipokwenda pamoja na sisi, na sisi hatuendi. Hapa tulipo hatuondoki, Bwana, usipokuwa pamoja nasi. Kwa hivyo wingu lile lilipokuwa likienda mahali linasimama, wanajua ya kwamba Mungu hapa amesimama, hatuendelei na safari. Wingu likiondoka, wanajua Mungu hapa ameondoka pamoja nasi, twende na wao wanaondoka. Lakini usiku nguzo ile ya moto ilipokuwa ikitembea, ikifika mahali ikisimama, wanajua Mungu amesimama na sisi hatuwezi kuendelea. Sasa kuna vitu vya kuweza kujifunza katika maisha yetu ya namna ya kutembea na Mungu. Unatembeaje na Mungu? Una uhakika gani wa maisha yako unatembea na Mungu? Nini kinakuthibitishia ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe? Na Bwana alijifunua kwa namna mbalimbali. Wakati Musa anatoka mlimani alipopewa amri 10 na Mungu, Katika ule mlima Biblia inasema ulikuwa umefunikwa na wingu la utukufu wa Bwana. Na wana wa Israeli walitaka kupanda mlima ule pamoja na Musa. Lakini walipofika chini ya ule mlima wakamwambia Musa, nenda mwenyewe, sisi hatuwezi thubutu kupanda huko, kwa sababu ya ule utiisho wa utukufu wa Mungu. Musa akapanda, akakaa na Bwana, akazungumza na Mungu. Sasa kwa sababu Musa alikuwa katika eneo la utukufu, aliposhuka, Biblia inasema akawa na mng'ao usio wa kawaida. Watu wanakimbia. Ili akabiliane na watu inabidi ajifunike kitambaa kwenye kipaji cha uso, maana ametoka na utukufu wa Bwana pale mlima. Sasa nataka nizungumze tu kwa kifupi, utukufu wa Bwana ni nini? Utukufu wa Mungu ni hali ya kuwepo kwake kusikoonekana kwa macho ya damu na nyama, kwamba akiwepo mahali watu watahisi kwamba Mungu yuko hapa, watu watahisi nguvu zake ziko hapa, watu watahisi tofauti iliyotokea kwenye hayo mazingira. Kama walikuwa wakiabudu, kama walikuwa wakiomba, wataona ishara, dalili ya uwepo wake kwamba Mungu yuko mahali. Ndipo sasa ishara, miujiza inatokea. Inatokea. Sasa uwepo wa Mungu unatokea mahali, iwe ni kwenye vita, Mungu anatokea, anawapigania watu, nguvu zake zinaonekana, uwepo wake unaonekana. Namna gani nguvu za Mungu zinaonekana kwenye maisha yako? Namna gani ishara zinaonekana kwenye maisha yako kwamba unatembea na Mungu? Jamani, Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka sura 13, Kutoka sura 13 mstari wa 21, anayefika kwa haraka na tusomea pale 13:21. Israeli hapo na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Sasa maisha ya utakatifu yanaanzia huko mtaani. Tukikutana kwenye hema ya Bwana, ni utukufu wa Mungu tu tunaopaswa kukutana nao. Jamani, amina. Kwa sababu moja ya vitu vinavyoutowesha utukufu wa Mungu ama uwepo wa Mungu ni dhambi, uovu. Ni vitu ambavyo vinasababisha uwepo wa Bwana kuondoka kwenye maisha ya watu, kwenye hema ya kukutania, kwenye maisha ya mtu binafsi. Dhambi, uovu unasababisha uwepo wa Mungu kuondoka. Sasa uwepo wa Mungu ukiondoka, utukufu wake ukiondoka, ndio utaona watu wamekuwa wa kawaida sana. Maombi hawana, neno hawana, shauku ya kumtafuta Mungu hawana. Yaani watu wapo wapo, hawana uhakika kama wanatembea na Mungu. Ndiyo maana sasa asilimia kubwa ya watu wengi wanatafuta kutabiriwa, kwa sababu wanaishi bila kuwa na uhakika wa maisha yao na Mungu. Sura ya 24 16 na 17 ya kitabu hicho, 24, 16 na 17.
Anasema, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunika siku sita, na siku ya saba akamwita Musa kutoka kati ya lile wingu. Mstari wa 17 anasema, na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli.
Na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu, ule utukufu wake ama uwepo wake ulikuja kwa ishara ya wingu, likafunikiza siku sita. Manake siku sita Mungu yuko pale, hajaondoka. Siku sita Mungu hajanyanyua mguu wake pale kwenye mlima Sinai. Yupo pamoja na Musa, mtu ambaye alimjua Mungu, mtu ambaye alijitolea maisha yake kwa Mungu. Lakini siku ya saba akamuita Musa toka kati ya lile wingu, kwenye ule uwepo wake, kwenye ule utukufu wake, akamuita Musa. Anasema na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Wao walipokuwa wakiutazama mlima, waliona moto unawaka juu ya mlima, wakamwambia Musa, hatuthubutu kwenda huko, nenda mwenyewe. Moto waliouona ulikuwa ni utukufu wa Mungu, ni uwepo wa Mungu. Mungu ameshuka kwenye ule mlima, anataka azungumze na mtu. Walipokaribia mlima wana wa Israeli, walipotazama juu ya mlima wanaona moto unawaka kama moto unaoteketeza, wakasema, Bwana, huko sisi hatuendi. Musa, nenda mwenyewe. Musa, nenda mwenyewe. Lakini ule mstari wa 18 anasema Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Siku 40 mchana na usiku. Maombi ya siku moja tu ya kufunga hoi, watu wa leo. Maombi ya siku mbili, ya siku tatu, watu hawawezi. Miili yao imezoea kuwa na utukufu wa ugali, lakini haujazoezwa na utukufu wa Bwana. Ukiwaambia twende tuombe maombi ya masaa 74, hoi, masaa 24 tayari mtu anaanza kuweweseka. Wakizitubia dhambi zao, Mungu wa mbinguni uwasikie na uwarehemu. Katika sura ya 7 Mungu anasema, kama ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba na kutubia uovu wao, nitawasamehe na nitaiponya nchi. Kwa hivyo uovu, dhambi za kila namna zinafanya utukufu wa Mungu uondoke. Sasa katika Ezekieli sura ya 10 kuna jambo kubwa limetokea baada ya watu kutenda maovu. Utukufu wa Mungu ulikuwa umewakalia watu, lakini baada ya utukufu huo kuondoka, watu walipoingia kwenye uovu, utukufu wa Bwana umeondoka. Mungu aliwaacha. Mungu aliwaacha. Katika mstari wa kwanza nasema, ndipo nikaangalia na tazama katika anga lililokuwa juu ya vichwa vya makerubi, kulionekana juu yao kana kwamba ni yakuti samawi, kuonekana kama mfano wa kiti cha enzi.
Naye akamwambia mtu yule aliyevaa bafta akasema, ingia kati ya magurudumu yazungukayo, yaani chini ya kerubi, ukaijaze mikono yako yote miwili makaa ya moto toka katikati ya makerubi, ukayamwage juu ya nchi. Akaingia ndani mbele ya macho yangu. Basi makerubi walisimama upande wa kuume wa nyumba hapo alipoingia mtu yule, nalo wingu likaujaza ua wa ndani. Wingu likaujaza ua wa ndani. Utukufu wa Bwana ukapaa kutoka kwa kerubi yule, ukasimama juu ya kizingiti cha nyumba. Nayo nyumba ikajazwa na lile wingu, na ua ulikuwa umejaa mwangaza wa utukufu wa Bwana. Katika mstari wa 18 na 19, kisha huo utukufu wa Bwana ukatoka pale juu ya kizingiti cha nyumba, ukasimama juu ya makerubi. Nao makerubi wakainua mabawa yao, wakapaa juu kutoka katika dunia machoni pangu. Hapo walipotoka nje, nayo magurudumu yakawa kando yao, wakasimama mahali pa kuingilia pa mlango wa upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, na utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwa juu yao. Wakaondoka na ule utukufu wa Bwana. Sasa ukirudi hapo nyuma utaona namna ambavyo maovu yalikithiri kwa watu wa Mungu. Wakamkosea Bwana, wakatenda maovu sio kwa ya kawaida. Mungu akakasirika. Mungu akawa anazungumza na watu hawaelewi. Mungu akazungumza na watu hawaelewi. Mungu akazungumza nao hawaelewi. Mwisho wa siku Bwana akasema, sasa utukufu wangu hauwezi kushirikiana na uovu. Ndipo akatuma wale makerubi, wale malaika wakaja. Ndipo Ezekiel anapata kuona yale maono. Rudi nyuma katika sura za nyuma. Watu walionywa, watu waliambiwa ya kwamba watengeneze maisha yao, maana wasipoyatengeneza Bwana atawaacha, Bwana atawapiga. Wakaona maisha ni kawaida, ni kama jana, kawa wanaendelea hivyo. Wanaambiwa, wanaona maisha ni kama juzi, ni kama jana tu, wanaendelea. Mwisho wa siku Bwana akakasirika, akatuma malaika wale mfano wa makerubi wakaje. Sasa Ezekiel anapata yale maono, anakuja anawaambia watu, jamani, unafahamu, tengenezeni njia zenu kwa sababu utukufu wa Bwana utaondoka. Watu hawaelewi, panakucha panakuchwa, watu hawaelewi. Sasa unaona ule mstari wa 4, utukufu wa Bwana ukapaa kutoka kwa kerubi yule ukasimama juu ya kizingiti cha nyumba, nayo nyumba ikajazwa na lile wingu, na ua ulikuwa umejaa mwangaza wa utukufu wa Bwana. Sasa Mungu ameamua kuondoka na kuwaacha watu waishi kama walivyo, sababu utukufu ni uwepo wa Mungu, ni mahali alipo. Sasa Mungu alikuwa akikaa pamoja na wao kwenye nyumba ile ya kukutania. Bwana yuko pamoja na wao, wakiingia watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Lakini walipokosea, Mungu akaamua kuondoka, akaondoa uwepo wake pale, akaondoa utukufu wake pale, akawaacha. Sasa angalia maana yake nini? Maana yake nini? Utukufu ule ulipoondoka pale ukapaa kutoka kwa yule kerubi, kwa maana kwa yule malaika, Ukasimama juu ya kizingiti cha nyumba, maana yake nini? Ya kwamba jamani, hatua ya kwanza hiyo, ninaondoka. Huo ukaenda ukakaa pale kwenye kizingiti cha mlango. Jamani, ujue naondoka. Ni hatua kwa namna moja ama nyingine, watu wanapewa wajifunze, wanapewa muda wa matengenezo, wanapewa muda wa kutengeneza mambo yao. Kama hawako tayari kutengeneza, Mungu aondoke, awaache na taratibu zao na mila zao na desturi zao na tabia zao. Bwana akawaacha, akawaacha, akawaacha. Sasa ndio maana katika ule mstari wa 18 huo utukufu wa Bwana, kisha baada ya mambo yote, ukisoma hapo nyuma utaona mambo mengi yaliyoendelea pale, utaona mambo mengi.
Rehema Bwana juu ya maisha yetu, ukiomba utakaso juu ya maisha yetu. Yamkini Bwana tumekukosea wewe, yamkini Bwana mienendo yetu haikuwa sawa mbele zako, yamkini Bwana hatua zetu hazikuwa sawa mbele zako. Asubuhi ya leo ukiomba Bwana ututakase, ukiomba Bwana uturehemu, ukiomba Bwana urehemu kusanyiko lako, ukiomba utakaso juu ya watu wako, ukiomba msamaha Bwana juu ya watu wako leo. Kumbuka kusanyiko hili Bwana, turehemu Bwana wote kwa pamoja katika jina la Yesu. Bwana Yesu turehemu, turehemu Yesu asubuhi ya leo, pale ambapo tumekukosea wewe.
Wewe ni wa pekee kwetu. Sasa ninakushukuru kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi, Mungu wetu, tangu asubuhi tumeingia hapa, tumekuona. Ee Bwana, tunasema asante, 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 asante. Umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi Bwana, umesema pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini mshukuru Bwana kwa ajili ya kazi hii.